Mumefikia hii, mumefikia hii. Johnson Sakaja has removed Geoffrey Mosiria from environmental docket to customer care. Just imagine. Hello. Yani Geoffrey Mosiria na ndio amesumbua watu hii Nairobi jameni. Wamemtoa environmental docket wakampeleka customer care. Sasa hata kama ni content atafanya aje akiwa pale customer care?
Ni sawa tulipigwa na Senegal, lakini ndio sasa mfute Geoffrey Mosiria kazi. Mrudishe Geoffrey Mosiria, alikuwa anafanya kazi mzuri. Sasa mtu ni haya, ni sawa, sisi tulishindwa na Senegal, tulipigwa 8, ni sawa na hakuna makosa. Sasa wewe pia ukishindwa kazi na Geoffrey Mosiria pia inakuwa ni vibaya. Tusikuwe watu manongwe. Mrudishe Geoffrey Mosiria kazi, aendelee na kazi yake. Watu walimpenda, kwani ni vibaya mtu akipendwa kuliko mkubwa? Mtu anapendwa kuliko mkubwa, mnamfuta kazi.
Video yake ya mwisho aliyonaswa katika kaunti ya Nairobi akitekeleza majukumu yake. Ndiye aliyekuwa katibu mkuu wa mazingira Nairobi, Geoffrey Mosiria, hivi sasa ameondolewa ofisini na mwakilishi mkuu Johnson Sakaja.
Right guys, manze, mi acha nikwambie, as much as kuna watu wenye wanabambika na hii story, mi personally hainibambi. Hainibambi guys, kwa sababu let us just tuseme tu ukweli, this guy has been doing work bana. This guy has been performing. Hata unajua kuna vitu zenye zinatendeka hii Nairobi bana, zenye this guy was doing a good job, lakini mi najua the guy has been, hadi imagine from that cheo yenye alikuwa nayo to a customer care, surely. And I'm very sure it's because of his performance in job, kwa sababu ni mtu mwenye as much as tulikuwa tunachukua hizo vitu zake kama content, the guy was doing job na ana record. At least muone the guy is doing job, na hakuwa anajali kuhusu ati kampuni ni kubwa ama kampuni ni ndogo. Kama anaenda hapo kwa stop, anaenda na wa stop. Kama mnapiga kelele, anaenda na make sure you guys have kept quiet. That was the guy was doing a very good job. The guy was performing, tusidanganyane, na hakuwa anabagua uwe maskini, uwe uko na baa ndogo ama uko na baa kubwa. As much as you're not respecting the rule of law, the guy will stop you. So as much as tuna make kelele, alafu tulikuwa tunaona evidence. So na pia alikuwa anasaidia wasee. So Geoffrey Mosiria, as much as watu wanapiga kelele wanasema, oh, it is a good thing, no people will make noise, it is not a good thing and I am not part of it. Hebu usikie Kenya Wakenya wengine wanasema.
Kuwa waziri mkuu wa mazingira kaunti ya Nairobi, Geoffrey Mosiria. Nilikuambia mimi mwenyewe, nilikuambia Geoffrey Mosiria, ndio usurvive kwa hii Kenya hii, lazima ukuwe corrupt. Ukipeleka kelele yako eti sasa wewe unafanya kazi mzuri, sijui unang'arisha Nairobi, unang'arisha CBD, unashika watu, sijui unashika machokora, unaanza kubadilisha maisha yao, na kuambia utafutwa kazi. Na ukiendelea kufanya kazi hivyo, hata hapo penye umepelekwa hapo kwa county assembly, ukiendelea kuonyesha watu ya kwamba wewe unafanya kazi sana, utafutwa. Hii ni Kenya my friend, hii ni Kenya, na imeonekana ya kwamba hii Kenya kama unafanya kazi mzuri lazima utarudi nyumbani. Ulianza na CS wa health Nairobi County, kwa sababu ulikuwa unafanya kazi ukashukishwa, ukafukuzwa, ukapelekwa mazingira. Kwa mazingira tena ukaanza tena kushow that you are a man, ukaanza kuonyesha Wakenya ya kwamba unafanya kazi mzuri. Sasa tena hapo ukatolewa, ukapelekwa sasa sijui kwa sijui nini nini nini, utakuwa unapatana na wananchi huko. Sasa Geoffrey Mosiria, nataka kuambia hivi, ndio survive hii Nairobi, lazima ukuwe corrupt. Sasa si tumejua ya kwamba hii Kenya lazima ukuwe corrupt ndio ufuate kazi.
Mosiria, mimi sitaki kujua kutajia uchafu, kutajia viwete, watu watachafuka. Hiyo ni kazi ya serikali na inuhusu mimi. Hiyo injini ya serikali, so wanasemanga injini yao wafanye venye wanajua. Wenyewe ndio wametoa Mosiria pale wakampeleka pale, mimi nimemtoa. Kwani mimi nahusika na mambo yake? Yeye ametolewa na mimi nimeongea yako tu kenye mimi najua. Okay guys, leo watu wapige sherehe kwa sababu mtu wa kupigisha mtu sijui zima hapa twende hivi hayuko. Watu wapige sherehe kwanza leo, wakeshe, weke ngoma pale pale Mosiria anaishi hapo. Wapigishe doba mbaya sasa ya.
Aone, ajue kumbe watu inabidi wapige starehe. Umejua wenye wamepiga vita hata ni watu wa serikali tu wenyewe hapo. Mtu ni MP ameshamaliza kuchukua uongo yake pale, ameshanyanyasa wananchi. Anataka enda atulize kitambi kwa kiti. Na anasikia mtu anakuja ati naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira, ingome izimwe, anaanza kujificha jificha.
Yani guys, it's very unfortunate that every time a person is doing a good job in Kenya, anatolewa anaweka tu mtu mwingine randomly. Kwa sababu tell me why Geoffrey Mosiria ametolewa cheo yake. It doesn't make sense. The guy was doing a good job. Tuseme tu ukweli. Like mimi hata mimi si, yani the guy was mimi nakwambia, mimi najua tu jamaa ametolewa hapo kwa sababu ya corruption. Because give me a reason why ametolewa. Just give me a reason. Kama ni kuperform, the guy was performing. The guy was overperforming. Cause mimi nimemuona akienda kwa club kubwa kubwa, nimemuona akienda kwa club ndogo ndogo. As long as you're not respecting the rules of law, atakufuata. Na apart from that, the guy has helped so many people. Eh? Wacha nikwambie guys, hata kuna hiyo time yenye nimeona ameshikashika people from foreign countries, from Tanzania, from Rwanda. Yes, of course, hata sisi tukienda hizo country, kwanza tukienda Tanzania, kama hatuna hizo makaratasi, of course tutasumbuliwa. So the guy was doing his work. Tuache kucelebrate vitu zingine, by the way. We're not supposed to celebrate things like this. Sasa inafaa to make sure, kwa sababu mimi siongei vibaya, but even the guy was performing hata kushinda Sakaja mwenyewe. Personally, that's what I think. Kwa sababu yeye alikuwa ana perform na evidence. We are seeing is going to the clubs to stop them, is going to the construction to stop them. Kama mtu anafanya makosa, guys, hebu let us see one of his video.
Uandamane na sisi hadi kwenye maofisi zetu. Tuende na yeye. Tutakupatia interview. Madam. Habari yako madam? Madam, usipanic. Sisi serikali tunakuchunga. Na hata tuna document mpaka kuhakikisha uko safe mpaka mahali unaenda, sawa? Yes, hapa ni villagers Uthiru ambayo ina operate illegally, hawana leseni ya kufanya biashara ya kuuza pombe na mahali ambapo una operate. Tumepokea pia complaints za noise pollution, ndio maana tumekuja hapa, lakini ile ambayo tumekutana nao ni kwamba hawana leseni ya kufanya biashara. Kwa hivyo tumeweza kuchukua hatua ya kushika manager. Pia mwenyewe ataitwa kwenye ofisi zetu, akiweza kulipa hiyo leseni yake, hata leo wataachiliwa waendelee na biashara kama kawaida. Na pia lingine, naomba wenye klabu zote za Uthiru waweze kufanya soundproofing, kwa sababu hiyo kelele ambayo inatoka hapo inaumiza majirani, watoto wadogo kwenye manyumba wanafaa kulala, na wengine ni wagonjwa kwenye manyumba, na kila mmoja anahitaji kuishi mahali ambao ni mazingira matulivu ambayo haina kelele. Sawa, hatuna shida, si hatuko kufunga biashara yenu. Letu ni kwamba
Job vacancy nikakupea pesa 1 million shillings. Nimefika bwana. Finally.
Yes, habari yenu.
Ndio huyu.
Nimekuletea mtu wa nyumbani, alikuwa anatafuta kazi na sasa nimefanya kazi yangu, tutaongea.
Tuliongea naye, nimesoma sana.
Umesoma mpaka kiwango kipi?
Niko na makaratasi, wewe jua tu ni karatasi. Bora ni
Kuna makaratasi? Unajua hata hii ni karatasi ambayo inaku-identify kwamba wewe ni Mkenya.
hata kubeba simiti Kawangware ni kitambulisho.
Inahitaji kitambulisho kwa sababu kuna watu pia wanaweza kuajiri kazi na uende upotee na mali yako.
Sasa nilipeana pesa, niliona notice 1 million ya Tanzania.
Ulimpea pesa ngapi? Ya nini?
Hukunipatia pesa,
Nilimpea 1 million, aliniambia kwanza kulikuwa na ni calendar imewekwa, zile calendar zinawekwa kwa posta. Ni calendar ama ni notification.
hukunipatia pesa.
Ati look at job vacancy, uliandika job vacancy nikakupea pesa 1 million.
Alikupatia nini?
Wacha tuseme tu there's some things that we can't change and we don't even have the power to change, but the guy was doing his job. Mi hata naomba the next governor mwenye mi najua ni Babu Owino akiingia arudishe huyu jamaa, kwa sababu maze tumeona tu guy akiperform bana. Alikuwa na make sure town iko safi, but pia sasa there's nothing we can do about that. That's the unfortunate thing. Whether you are doing a good thing in Kenya, whether you people, they will, yani, because you're not corrupt, they will always want to remove you from where you are. They will always want to do that because people love Mosiria. That's why najua ametolewa. Na I'm talking, Mimi I'm very mad by the because of this story. I'm not happy because naona Wakenya kuna Wakenya wanafurahia na hii story. Manze, hapana, hapana. This is not good. Okay, give us tuambie reason gani ametolewa. Kama si corruption ama kuna mtu mwenye alimkazia akaenda kwa Sakaja. No, mimi najua hizi game venye zihuchezwa. Because he's not, mimi najua kwa sababu najua kuna wenye Nairobi wale ma broker na ma dealers wa Nairobi. Najua hiyo ndio game amechezea, but it's so unfortunate there's nothing we can do. Tell me what you think about it down there on the comment section, guys. Niambie, tuongee manze, tu communicate. If you have a, kama unafikiria in another way, just tell me, tusikizane, si ndio? Alafu if you want to support me, 3652967, that is my till number. Don't forget to subscribe, don't forget to like. See you on the next.